Kinachotukutanisha hapa leo kwenye huu mkutano, uwe kwenye nafasi zingine za serikali, lakini ni mjumbe, ni hiki hiki chama, na hatutaki, lazima tukilee kama yai, lazima tukilinde kwa gharama yoyote, hatutaki mpasuko. Itakapofika tukampata, mimi si ndo mneki, mimi nakula 940 hapa. Mwenyekiti atakayeingia kwenye nafasi ya kutuongoza kama kamati ya siasa na mkoa mzima kwa ujumla, ahakikishe hakuna mtu ataonewa, pamoja na kwamba alikuwa kwenye kampeni, na hakuna mtu atakuja na ushawishi kutoka kwa mtu mwingine ili mwingine aonewe. Kiongozi ni yule anayetenda haki na mwenye msimamo wa kujisimamia mwenyewe. Tunataka chama kilichonyooka na hataonewa mtu yoyote tukiwa pale. Mimi pamoja na wenzangu wa kamati ya siasa tutampa mwenyekiti ushirikiano wa kutosha, lakini hatutasikia aidha kwenye nafasi ya ubunge anashawishi mwenyekiti aende kuonea wajumbe wa chini, haitoruhusiwa. Awe diwani awe mjumbe yoyote, hatutokubali. Na mimi nitakuwa pale kutenda haki, na kama haitaonekana haki kwenye mambo mengi nimeisha yaona, haki itatoka kwa Mungu na atapata shida. Kwa hiyo tuwekane kwa tahadhari, tunataka chama na mkoa ambao umenyooka vizuri. Tunawatakia viongozi watakaopata fursa basi watuongoze, maana kiongozi ni yule mwenye kuonesha njia. Jukumu letu kama wajumbe, tukumbuke, anapopatikana mwenyekiti anakuwa ndo kama injini, anakuwa ndo anayetuongoza. Kuna taasisi mbalimbali ambazo anawasiliana nazo. Sasa mwenyekiti kwa nafasi yake anakuwa moja kwa moja, yeye ana mahusiano moja kwa moja na chama, hauwezi ukawatenganisha. Kwa hiyo tunategemea nafasi hiyo yake ya mwenyekiti itaenda sambamba na kwamba mahusiano yake ya nje na mambo yake binafsi kisije kikajumuishwa na chama.
Sema mengi, na mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa, na mengi tumeandaa pamoja na tumetengeneza kufanikisha mkutano huu. Ninachosema tu ni kwamba tuko tayari na yale uliyoelekeza kwa maana ya usalama, tuko salama, na wengine wote ambao sio wajumbe basi wazingatie tamko hilo, na mimi naamini mtakuwa na uchaguzi mzuri. Mwisho wa yote, tunahitaji umoja na mshikamano katika mkoa wetu wa Mwanza.